wa Geita ndio wanufaika wa kwanza wa dhahabu. Jambo la kwanza, nisaidieni, nataka waziri wa madini. Naombeni namba yake ya simu mpigie. Hizi stori hizi za kudanganyana wasubirini wale chama kile kingine. Sisi hapa tunatatua tu changamoto. CCM oye! Huwezi kuwa Geita usielewe mambo ya madini. Alafu usipoyajua utasimama hapa jukwani utapiga porojo tu. Madini haya ni utajiri ambao Mungu ametupatia. Halo?
Naam.
Naitwa Makonda, mwenezi wa chama kikubwa na chama bingwa kikongwe namba 2 duniani. Naongea na waziri wa madini.
Ndio ndugu katibu mwenezi.
Niko Geita leo.
Habari ya Geita.
Leo siku gani? Leo Jumamosi. Nilipokuwa nakula chakula cha mchana nilishindwa kushiba. Kaja mzee mmoja akaninong'oneza, mwanangu Makonda, wewe ni sauti yetu na sisi tumekutuma na maombi yetu yamekufanya ukaonekana kwa Dr. Samia. Kama tusingekuombea Mwenyekiti Samia asingekuona. Wameniambia wana mgogoro na GGM mitaa au vitongoji au vijiji 8 kwenye mpaka, na mgogoro huo umedumu kwa muda wa miaka zaidi ya 20. Maelekezo ya chama. Kesho ninaondoka Geita, tupishane na wewe ukiwa unaingia Geita.
Ndugu katibu mwenezi, nimepokea maelekezo na kwanza kabisa ni kushukuru na nikupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kwa niaba ya chama chetu cha Mapinduzi unafanya kazi nzuri sana, lakini pia nikiri tu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akipita hapo ziara alielekeza pia kushughulikia mgogoro huo ambao umedumu kwa muda mrefu, na mimi mwezi uliopita nilikuwepo hapo Geita, nimezungumza na wananchi katika mitaa yote ya Nyakabale, Nyamalembo, Katoma, Compound, Samina na maeneo mengine Mugusu pamoja na sehemu tofauti tofauti hapo, na nilichokifanya ni kwamba niliwaahidi ndani ya mwezi mmoja nitarudi kwa ajili ya kuleta mrejesho, na kesho tutakuwa tuna kikao hapo Geita, na niseme tu katibu mwenezi kwa maelekezo yako, mimi leo usiku nitakuwepo, nipo ndani ya Geita, na kesho nitakuwa na kikao hapo cha mwisho na watu wa Jiji, na tunategemea kwamba baada ya kikao hicho tukiwa na timu ya mkuu wa mkoa tutatoa mrejesho kwa wananchi, lakini usiku huu nipo Geita.
CCM oye! Waziri wa madini Mheshimiwa Mavunde, yeye badala ya kupishana kesho anasema usiku huu atakuwa Geita. Nakushukuru na kutakia kazi njema. Tunataka vijana kama nyinyi ili ilani ya CCM iendelee kutamalaki. CCM oye! Haya, nitapata majibu kutoka kwa mkuu wa mkoa Jumatatu.
Shukrani sana katibu mwenezi.
Kazi njema.
Shukrani sana. Asante sana.
Asante sana. Haya, la pili, barabara. Mmechoka eti? Au twende nyumbani? CCM oye! Chama hiki faida zake, ndio chama pekee ambacho ninataka niwaombe wana Geita na wanakanda ya Ziwa, ndio chama pekee chenye sera mahiri na madhubuti na chenye ahadi zinazotekelezeka. La pili, ndio chama kilichobeba maslahi ya wananchi. Wanaweza kuja watu wengi wakasema habari ya madini, lakini nyinyi mnajua historia ya madini na mnajua mchango wa serikali ya awamu ya 6 katika kuhakikisha inaboresha mazingira kwa ajili ya uchimbaji, na hata wale wachimbaji wadogo wadogo wamepewa fursa nzuri ya kushiriki katika kuchimba rasilimali kama sehemu ya kujipatia kipato. Niwaombe, Wakija wale watoa taarifa, waulizeni hii taarifa mmeipata wapi? Na kama kweli hii taarifa ya ukweli, kwa nini nyinyi sio wachimbaji wa hayo madini? Kweli mna upendo wa kutupenda sisi kuliko mnavyojipenda nyie? Jibu jepesi ni hapana. Kwa hiyo waziri wa madini na mzee yule alivyoniambia mgogoro huu umedumu zaidi ya miaka 20. Shauku yetu kama chama mgogoro huu ufike mwisho. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Shigela, mkuu wa mkoa atakapokuja leo na kikao chenu cha kesho, hakikisheni Geita inawanufaisha wana Geita kwenye madini yao. Mimi narudia tena, mimi ni muumini wa kuamini Tanzania ni tajiri. Tusingekuwa matajiri wasingekuwa wanakuja. Wanakuja kwa sababu nchi yetu ni tajiri. Kwa kwenye ile eneo la madini, mimi na imani kubwa sana na mwenyekiti wetu wa mkoa. Ndio maana unaona maneno machache, matendo makubwa. Lakini na imani kubwa sana na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kama alivyosema hapa, mimi kanipokea umoja wa vijana, kanilea na katuacha kwenye jumuiya. Kwa hapa nilipo ni bosi wangu. Kwa sababu kwenye seniority walioko jeshini wanajua haijalishi umeenda wapi, lakini aliyekutangulia amefanya nini? Kakutangulia tu. Jambo la pili muhimu ni swala la barabara. Barabara hapa ziko nyingi, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa akaisemea hii ya Geita kwenda Bukoli. Na mimi naungana na wewe. Kabla sijafika hapa nimemtafuta waziri wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa. Kaniambia Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu alishatoa fedha na tayari ni swala la mkandarasi. Na mimi nao uhakika mkubwa baada ya ziara yangu hii tutasukuma ajenda ya mkandarasi ili mkandarasi apate mkataba, kama ni kazi aianze haraka iwezekanavyo. Eneo ambalo nimelitolea ahadi ya kuibeba ni ile barabara inayotoka Katoro kwenda Kahama. Ziko kilomita 54 upande mmoja na 58 upande mwingine. Ile barabara ni shortcut nzuri sana kwa kukuza uchumi wa kanda yetu. Maanake mtu hana sababu ya kuzunguka, kwa sababu ukienda mpaka ile ya kwenda kama Chato kule unapiga karibia kilomita 100 za ziada. Tukipasua hapa katikati inaturahisishia sana kuondoa kero, adha na kukuza uchumi wetu, wakati hata gharama ya usafishaji wa bidhaa itashuka. Hiyo nimeomba na nimeambiwa imekuwa ni ahadi ya muda mrefu. Nikasema mimi sio muongo, napenda kuwa mkweli. Nimelichukua, nitawatafuta viongozi wahusika watupe taarifa, na kama inawezekana basi bajeti ijayo iweze kuhusishwa nayo tuweze kupata barabara ya lami. Ndugu zangu, ziko barabara za TARURA. Geita hii ni mji mkubwa wenye utajiri mkubwa, lakini bado hatujapata barabara nzuri kwenye mitaa yetu. Sio Geita basi hapa. Nafikiri itakuwa ni Katoro, si ndio? Mlivyokaa kimya hivyo ni kama vile hiyo barabara inahusu Bukoba. CCM oye! Ya kwamba mapato yetu ya ndani ndio chanzo cha kuwezesha na kuipa nguvu TARURA kujenga barabara. Lakini kama vile haitoshi,